Mkandarasi gani? Lakini naomba nishukuru, baada ya mavutano kidogo serikali imetusikiliza na hatimaye niipongeze sana wizara imetupa kilomita 25. Lakini bado hoja yangu iko pale pale mheshimiwa. Barabara ya Ntendo Muze ndio barabara kubwa ambayo inaelisha mkoa wa Rukwa pamoja na Mbeya kule na Tanzania kwa ujumla. Kilomita kutoka Ntendo kwenda Muze ni kilomita 35. Lakini ukipeleka kilomita 25 tutakuja kwenye utata ule ule wa kilomita 10, nani atazimalizia? Niombe wizara na nimuombe waziri wetu wa miundombinu atuongezee, baada ya kutupa kilomita 25 atupe kilomita 35 ili tuweze kumaliza barabara ile. Barabara ile ni kero, Mheshimiwa Rais anaijua, Mheshimiwa Waziri Mkuu anaijua, na mawaziri wote wanaopita pale kutoka Ntendo kwenda Muze, barabara ile haipitiki na watu wengi wanakufa. Lakini chakula chote kinatoka bondeni. Sasa nitaka niombe, kwa sababu nimekaa na mbunge mwenzangu anatoka Kwela, lengo kubwa sisi wabunge mtusaidie ili barabara ile iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Hizo kilomita 10 tuombe sana wizara iweze kutuongezea ili tuweze kujenga. Mheshimiwa, sambamba na hilo, barabara ya kutoka Matai kwenda Kasesha ina kilomita 51. Ukiwapa kilomita 35 tutabakia na kilomita 20 nyingine kwa sana. Na Sumbawanga ni mbali. Hizi barabara ndogo ndogo hizi fupi fupi zingeweza kujengwa Dar es Salaam ni rahisi zaidi, kwa sababu wakandarasi wapo karibu na maeneo ambayo wanayapata. Lakini ukitoa kilomita 25 kwa Sumbawanga kumpata mkandarasi kutoka maeneo mengine ni shida kubwa mno. Mheshimiwa Waziri, na wenyewe tunakuomba ili uweze kutusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumzia bonde la Rukwa, bonde ambalo linakwenda mpaka Chunya, mwisho wa siku linafika mpaka kule Mbeya. Barabara ile ni mbovu, haipitiki, madaraja mabovu. Mimi nikuombe sana, sisi tunaongea kama mkoa, mkoa wetu ulikuwa uko nyuma na sasa hivi umeanza kupiga hatua kubwa. Basi tuombeni serikali na tumuombe waziri aende akaangalia ile barabara ili iweze kupitika kwa kiwango cha lami.